Tena
Swedi anaitwa Simba, Misri anaita Dar es Salaam, anafanya maandalizi, tunaenda kucheza na FC Vita, Vita anakufa goli moja kwa pesa yake mfukoni, magoli. Alafu chini hapo unamkuta bibie Babra. Ana matukio haya hatuwezi kuyasahau
mawili, la kwanza
pale kwenye vikosi. Hiyo haifichiki. Chama na mengi sana kuongea kuhusu Yanga, lakini ya mwanzoni Godi Yanga alikuwa anaitengeneza timu yake pale kwenye madhaifu ya ishatengenezeka.
kipindi hicho timu yake ilishatengenezeka sasa.
Biko alimaliza maneno kwa Soa kwa sababu Soa alikuwa anapambana na Simba mona kwa nguvu zaidi ya nguvu kuliko timu yoyote. Yanga ndo alishika nafasi ya tatu.
Msimu mmoja
Ya, lakini misimu yote mitatu Yanga alishika nafasi ya pili.
miliyobaki mitatu.
Anspopo alikuwa anatembea na lungu kupita baa zote, anatafuta vijana wake. Nani akimkuta kitambaa cheupe?
Akikukuta
Kama kina Rashidi Juma walionekana na vipaji vikubwa. Kazi ile walikuwa wanafanya kina Magori. Wana kwetu sisi. Umeona? Tumegawanyika, tunachekeana Kichina tu. Samjo nyingi, vipi mara moja hapo bwanangu vipi? Ukimpa kisogo tu mtoto kavu yule anajisikia nena nena ifa ndo Simba yake mshamba tu. Mara moja njoo ule mbuzi kiongozi fulani hayupo bwana, bado mmoja, kwa sababu wenyewe anasema wawili. Na huyo mmoja sasa hivi ndo watu bado wanamtetea. Sasa hivi watu bado hawa wanaomtetea ndio jana walikuwa wanashangilia mwenzake kuondoka. Kwa hiyo
Hii ni Finest Online na hapa ni Touchline. Kazi yetu kubwa mimi pamoja na Miraji mara moja ni kuzungumza stori zilizochukua nafasi kubwa ama vichwa vikubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, huku tukiwa tunawezesha na baba ya bima MJN Insurance. Nitakwambia wanafanya nini, lakini kukumbusha ya kwamba jana jioni jioni Tajiri Mo amewataja wajumbe wa bodi ya Simba watakaoisimamia Simba msimu 25-26, huku mwenyekiti wao akiwa ni Magori, na ndani ya wale wajumbe anapatikana Babra Shangazi, yuko ba mdogo, lakini vile vile yupo Swedi. Na nikukumbusha kwamba Miraji mara moja yuko na historia tofauti tofauti na kila kiongozi mmoja ambaye nimekutajia hapo, lakini vile vile nisahau kuambia kwamba Singida Black Star tumewaona kwenye mazoezi yao jana, na tumeona vichwa tulivyoviona jana, na tunafahamu ya kwamba ni michuano ipi ambayo Singida Black Star wanashiriki kimataifa pamoja na michuano ya ndani vile vile. Upande mwingine ni sawa ya kwamba ile piga kichwani bado wanapumua, mimi nitaimalizia hivyo. Imejibiwa kusema ya kwamba kama wanahitaji kichwa, kama wanahitaji vichwa tutawapelekea. Nikiwa na Miraji mara moja, wengine wakimfahamu kama Che Guevara, wengine wakimuita Umoja wa Mataifa, wengine wakimuita kapteni kutoka Ubelgiji. Miraji mara moja, kwema shwari.
awe sasa hivi wananiita Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore.
Juzi kati nilivyoenda Superdome, kuna mwamba mmoja anatokea zake Chuga, anaitwa Shathman.
Ndio. Ndio. Shathmani.
Alikuja kwenye uzinduzi, anaambia bwana, maeneo ya Njiro kule sisi tunakuta Ibrahim Traore.
Ndio. Maeneo ya Njiro.
Njiro Arusha.
Unaitwa Ibrahim Traore.
Kwa hiyo mimi nikidondoka Njiro tu Arusha wananiita Ibrahim Traore. Kwa hiyo mimi majina yangu mengi wananipa familia.
Wenyewe. Bana, nisahau ya kwamba tunawezesha na MJN Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako, huku wakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya makazi, bila kusahau ya kwamba unapata bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi na bima kwa ajili ya biashara yako utaipata MJN Insurance, na bima kwa ajili ya kile kitu chako unachokimiliki cha thamani kabisa kuanzia nyumbani mpaka ofisini inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini njia nyepesi rahisi ni kuiskani QR code unayoiona hapa juu hapa. Hiyo inakupa huduma ya kukata bima hapo hapo ulipokaa bila hata kunyanyuka. Lakini ukihitaji mawasiliano na MJN Insurance utapiga nambari ya simu hii hapa kwa maulizo, mafunzo na vinginevyo. Lakini usahau ya kwamba mkala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda ambao wewe unahitaji, nikimaanisha kwamba wanafanya kazi masaa 24. Na ukiona kijani, huyu anaitwa Kauga Kanzu Classic, ambaye yeye anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Rahale. Uwahi mapema kwa Kauga Kanzu Classic ukapate huduma 60% kama ofa kwenye kila ambacho anakiuza Miraji.
Oya.
Na mzee wangu mmoja anatoka pale Geita. Mzee anaitwa Mzee Makingi.
Ndio.
Anaitwa Mzee Makingi Runzewe wa Ibamba pale Geita.
Ndio.
Amenipa ujumbe akaniambia mwambie Miraji siku akituongopea, huyu ni mzee wa Yanga.
Ndio.
Siku akituongopea kuhusiana na Simba, Yanga, Azam, Singida ama timu yoyote Tanzania, ajue ameiongopea Geita yote.
Ndio.
Kwa sababu sisi tunachowaelekeza watu huku ni kile tunachokisikia Miraji amekizungumza, lakini msisitize Miraji aongee na vijana wake, waambie tumechoka maneno wanaorushiana mtandaoni.
Ndio. Ndio.
Sisi tunachokihitaji kusikia ni mpira. Kustaka kujua nani alikula nini jana hawataki kusikia. Ongea na vijana wako, watu hawataki kusikia taarifa zao binafsi za sijui nani katoboa puto, sifuti kafuti kafuti, hawataki.
Da, kwanza mzee wangu Makingi anatakiwa kwanza mimi anisamehe.
Ndio.
Kwa sababu mimi ni binadamu, sijakamilika, kuteleza kupo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninapoteleza kwanza nisamehe.
Ndio.
Cha pili nawaombea msamaha vijana wangu. Sio, unaelewa? Hiyo ndio Simba na hiyo ndio Simba na Yanga.
Ushawafahamu
Kwa hiyo vile vile awasamehe nao binadamu. Kwa hiyo kuteleza kwao kwa mfululizo, sijui unaelewa, aendelee nao kuwasamehe hivyo hivyo kwa mfululizo.
Wala wanamfanyia makusudi mzee wetu.
Hapana.
Kwa sababu ile kiuhalisia kila
Hizo ndio Simba na Yanga. Unajua wale kitu ambacho wanachokifanya wanakijua.
Ndio.
Ila kuna kile kitu ambacho cha kukomoana. Wale wanakomoana, kile wanachokifanya wanakijua, ndio maana wanakomoana.
Wanakomoana yani. Wanakomoana.
Kwa hiyo mzee Makingi, wale wanachokifanya wanakijua mzee wangu. Kwa hiyo wasamehe tu, waambie watu wa Geita watusamehe, si binadamu.
Watu wa Geita.
Lakini kitu kingine mwambie mimi mnyama,
Anafahamu, analifahamu vizuri.
kuna kipindi nitaongea kama mnyama.
Miraji, tuzungumze kitu. Wajumbe wa bodi wametajwa jana, lakini mwenyekiti wao akiwa ni Magori. Kwenye kumbukumbu hawa watu wamewahi kuhudumu sehemu tofauti tofauti pale Simba kwa nyakati tofauti tofauti.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa namna ambavyo unawafahamu hawa watu, unamfahamu Magori na umemuona Babra, umemuona Swedi, ba mdogo pia umemuona.
ndio, ndio. Awe, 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 awe.
Watu wanatamani kufahamu ya kwamba hawa ni viongozi ambao waliwahi kufanya kitu gani ambacho wewe unakikumbuka kwenye nyakati zao za uongozi sehemu tofauti tofauti ambazo wamewahi kuhudumu.
Unajua Chagamba, kipindi Swedi Nkwabi ni mwenyekiti wa Simba, aliijenga Simba kwa wachezaji wazawa na wachezaji ambao wa kigeni hawana majina lakini wana vipaji vikubwa sana.
Ndio. Hawana majina lakini wana vipaji vikubwa.
Wana vipaji vikubwa sana. Au wachezaji nane alikuwa anawaona? Alikuwa anawaona Magori. Au wachezaji nane alikuwa analipa pesa na kuwafuatilia? Alikuwa anafuatilia marehemu Hans Poppe. Kwa hiyo hawa watu watatu walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja na walikuwa wanaongea lugha moja.
Ndio. Wote watatu.
Ya, ndio maana ulikuwa ukuti maboko. Timu inapocheza dakika 90, aidha kwa kupoteza, aidha kwa kupata ushindi. Sio, unanielewa? Timu inapokwenda kwenye usajili, watapokuletea wachezaji watano au wanne, unaweza ukakuta wachezaji wanne wanakupa ubora uliokuwa mkubwa. Kwa sababu gani? Walikuwa hawana Samjo.
Ndio, yani uongo uongo.
Yani uongo uongo walikuwa hawana. Samjo kwao walikopo, umeona wamezeeka pembeni.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia Chagamba, kipindi ambacho anachofanya kazi, kila mtu alikuwa anatajwa kwenye engo yake. Watu walikuwa wanajua Hans Poppe ndo alikuwa anamaliza mpaka sajili wachezaji ndo alikuwa anawafuatilia.
Ndio, na wengi tunafahamu hivyo.
Sio, unaelewa? Mtu ambaye alikuwa anawafuatilia wachezaji alikuwa ni Magori. Magori hakuna sehemu ambayo anayekwenda akakwambia Chagamba, mimi nimekwenda labda Gine kumfuatilia mchezaji fulani, huyo mchezaji hasiwe bora.
Lazima atakuwa bora.
Lazima atakuwa bora, afu huyo mchezaji lazima atakuwa anaendana na falsafa za Simba. Wapo wachezaji bora lakini hawaendani na falsafa za Simba.
Yani na falsafa. Ndio.
Alikuja Saido kipindi Simba ipo kwenye ubora.
Ndio.
Umeona, na mtu aliyomleta Saido alimleta kwa ajili achezee Simba. Lakini alipokutana na Magori na Hans Poppe akamwambiaje, huyu ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hivi kwa wachezaji wa kigeni hatuna sehemu ambayo ya kumweka, atabaki benchi, na kwa CV yake huyu anatakiwa acheze.
Atabaki benchi huyu.
Sasa sisi tunakushauri, kwa sababu huyu anataka kucheza Tanzania, mpeleke kwa majirani.
Peleke Yanga.
Umeona viongozi hao?
Ndio. Ndio.
Umeona kipindi ambacho walikuwa wanaongoza watu watatu? Yaani walikuwa wananyoka hivi. Mchezaji akiwa mzuri, lakini wao wanao wazuri zaidi hawang'ang'anii, kwa sababu wanajua mpira ni mchezo ambao wa mwendelezo. Huyu lazima apate mwendelezo.
Ndio.
Mpeleke kwa jirani apate mwendelezo. Sijui unanielewa?
Anahitaji kucheza huyu.
Yeah. Sasa Ukiona Magori kaenda Zambia, kaleta majibu kwa Swedi au kwa Anspopu, bwana kuna kiumbe kinaitwa Lalbwalia. Anspopu haulizi mara mbili wala hahitaji tena kumtuma scout mwingine, yeye anakwenda kulipa.
Yaani haulizi namba zake zikoje.
Alafu anamfuata Magori, si ndo huyu, ndo huyu. Haya,
Chukueni huyo hapo.
huyo hapo kocha kiumbe iko. Kocha anaenda kufanya marakati yake, anaenda kufanya matumizi yake kwa kiumbe ambacho wamethibitisha kwa Swedi, kathibitisha Magori, kathibitisha Anspopu. No doubt. Ndio maana unakuta wachezaji kama kina Rashidi Juma walionekana na vipaji vikubwa. Kazi ile walikuwa wanafanya kina Magori, wachezaji wa ndani mpaka wachezaji wa nje. Ukienda kwa Swedi, kipindi ambacho tunacheza Champions League cha Gamba, tupo kundi moja na National Ahli, umeona, tupo kundi moja na FC Vita ya moto hiyo, ya FC Vita ya Munganga.
Ile ya 5-5.
Kati unamkuta mtu mmoja anaitwa Munganga hiyo, Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma bado anacheza pale.
Ipo wewe.
Kijana.
Sio Fabrice Ngoma aliyokuja Simba baba. Yule Fabrice Ngoma wa FC Vita alikuwa balaa kabla hajaenda Raja Casablanca, wa Vita alikuwa balaa Chagamba. Huyo yani Kibangala. Yupo kwenye dala lake pale. Bangala sio kuja kumjua hapa anacheza 6-8, yupo kwenye dala lake pale, mtoto atumi sokoni, acheki na kima hiyo. Juu anaenda chini anaenda. Sijui unanielewa.
Bangala yani.
Oya wewe. Mbele kuna mtu mmoja anaitwa Makusu. Hey, wewe baba Vita walikuwa na mziki Chagamba wewe.
Alipiga bonge la chuma. Na vita sio nzuri.
Swedi anaenda anaichukua Simba kutoka Dar es Salaam kwa pesa yake mwenyewe mfukoni, anaipeleka Kongo. Tunakula hizi.
Chuma tano.
Swedi anaichukua Simba kwa pesa yake mfukoni, anaipeleka Misri. Tunakula hizi.
Chuma tano tena.
Swedi anaitoa Simba Misri, analeta Dar es Salaam, anafanya maandalizi, tunaenda kucheza na FC Vita, Vita anakufa goli moja kwa pesa yake mfukoni. Huyo Swedi Nkwabi.
Swedi huyo.
Huyo Swedi Nkwabi anatoa hela yake mfukoni, anaisafirisha Simba kwa mataifa mawili tofauti, kuwapeleka Kongo alafu anakuja hapa Tanzania anafanya maandalizi makubwa.
Kuwapeleka Kongo, kuwapeleka Egypt.
Vita anatakiwa afe, National anatakiwa afe ili si tufuzu. Tushatukanwa sana, lakini sasa sisi mona tunaenda kuwaonesha nini malengo yetu.
Ndio.
Sisi tumetukanwa kwenye 5-5. Nini malengo ya Simba?
Ni kufuzu.
Ni kufuzu. Alafu tutaangalia hizo tano zina faida gani kipindi sisi tumefuzu. Huyo Swedi.
Na ili ufuzu
Na kipindi hiko sasa ukimwacha Nspopu kwenye swala la usajili yeye na Magori, wao ndio walikuwa hapo mbele kuwasimamia wachezaji kwa kila hatua. Sijui unanielewa? Anspopu alikuwa anatembea na lungu kupita baa zote, anatafuta vijana wake. Nani akimkuta kitambaa cheupe, alafu uone kitachotokea.
akikukuta
Huku ana mkwaju, huku ana lungu.
na ndio au rungu kulingana na kosa lako.
Kwa hiyo anaangalia, wewe unastahili kupigwa mkwaju au unastahili kupigwa lungu? Alafu anarudi kambini anaendelea kuhesabu, wote wameenea.
Kuna mmoja hayupo eh.
Na kama huyo mmoja hayupo baba, shughuli ipo. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kipindi hiko lo imam, lo imam, lo imam kweli.
Patrick huyo.
Yeah. Yaani sometimes kama anaongea ukicheka tu, we adhabu. Unacheka nini akadi si hatuchekeshi? Sijui unanielewa?
Yaani anachokiongea kichekesho unacheka.
Ya Chagamba, sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni viongozi ambao wanaijua Simba na washaiongoza Simba kwenye ubora na washaitengeneza Simba ndani ya miaka 4 kwa wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Simba ilitisha sana. Umeona? Na Simba tulifanya uokozi mkubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa mpaka tunapata timu 4.
Miraji kuna
Ukija kuangalia unamkuta Swedi, unamkuta Malema Nspopu, unamkuta Magori. Alafu chini hapo unamkuta Bibie Babla. Ana matukio haya hatuwezi kuyasahau.
mawili. La kwanza
La kwanza kwenda kuvua maandishi matatu. Watu wote walikuwa washavaa, akasema oya we, sisi hiyo tunavua na tukitaka tuvae, tunataka tujue tunalipwa bei gani.
ndio. Yaani hicho kimkataba kilipoandikwa
Sisi tunataka tujue tunalipwa bei gani. Na kwenye michezo yoyote tutaocheza sisi ya nyumbani, mkiweka hayo maandishi matatu, sisi hatuingizi timu. Na kama mnaona tunatania, fanyeni.
hapo watu wote washavaa.
Sijui unanielewa? Hilo la kwanza watu wakaona oya.
Hadi vijana wa Chamazi walivaa.
Wewe vijana Chamazi pale walidondosha kweli mshikaji wangu. Wasomi kibao rafiki yangu eti nao walivaa. Walikuwa wanaogopa.
Huyu mtoto kavu huyu. Wana mchokoza zaka wewe.
Sijachokoza zaka.
Si mwanao.
Ila wala hakuzungumza. Hakuzungumza kabisa, hakutaka tabu.
Walivaa.
Ndio, hilo tukio la kwanza Miraji.
Oya, si tukasema si hatuvai. Bibie huyo, ndio maana kuna kipindi fulani hapa tulikuwa tunamhitaji.
Ndio.
Sisi tunahitaji majibu, hii inakuaje? Mbona zinaongezeka tu?
Na mlimtaja kweli.
Oya, sasa kaja wakutujibia. Wakutujibia. Kaja. Majibu mbona utayapata?
Hilo tukio la kwanza hilo.
Majibu utayapata. Hapa kati tulimisi.
Alikuwa anaulizia kila siku.
Jamani, nani kutujibia? Huyu kaingia huku, katibu mara kaingia huku, mara kaingia huku.
Ukapita huko.
Lakini yule bibi alitoka mbele. Oya wewe, hii haipo hivyo.
Ndio.
Haipo hivyo. Hilo tukio la kwanza. Leo hii hakuna mshabiki wa Simba umeona anatamani Haji Manara arudi Simba. Hakuna.
Kwa nini?
Hakuna mshabiki yote wa Simba anayetamani Manara kurudi Simba. Hakuna.
Kwa nini?
Sijui unanielewa. Ukubwa aliofanya Manara Simba tunaujua na tunauheshimu, tunau respect. Manara ndiyo alikuwa msemaji ambaye anaweza kwenda kumkingia kifua mchezaji yoyote kwa kusemwa, umeona, kivyovyote ni vizuri kivibaya, yeye anaweza kwenda kumkingia.
Hata kama anakaa benchi.
Hata kama anakaa benchi, Manara ndio alikuwa anaenda kuweza kutetea. Manara timu ikipoteza matokeo, umeona tu akizungumza Manara tunasahau.
Mnasahau akizungumza.
Yaani yeye ndio alikuwa anabeba kila kitu, pressure, furaha alikuwa Manara. Sijui unanielewa. Lakini tulikuwa tujui upande wake wa pili ulikuwaje. Sijui unanielewa. Baba alienda kutuonesha upande wa pili wa Manara. Sasa hivi ndo tunauona uhalisia. Gattuso kipindi ambacho anapewa kashfa ya rushwa, kipindi ambacho yeye anacheza alikuwa anachukua rushwa baadhi ya michezo.
Ndio. Baadhi ya mechi. Ndio.
Umeona zile kadi nyekundu sijui na nini. Gattuso akasemaje, mkijithibitishia kweli mimi nilikuwa nafanya vile, mimi naenda kujipiga bunduki hadharani.
Mi mwenyewe.
Yaani mimi mwenyewe najipiga bunduki hadharani.
Hapa.
Yaani mkijithibitishia, mkiniletea yani Bwana Yesu nakataa, ushahidi huu hapo, uthibitisho huu hapo.
Uthibitisho huu hapa. Wewe umekula hela, hii kadi nyekundu.
Gattuso anakwambia mimi najipiga bunduki hadharani. Najipiga bunduki hadharani.
Hadharani.
Sasa Manara anaweza kukataa. Kama Babra kuwa sawa, anaweza akakataa.
Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekiona Magori kakifanya siku za karibuni tu hapa kwenye mchezo wa fainali huu hapa shirikisho.
Chagamba. Yaani tunahitaji viongozi ambao wanaweza kwenda kusimama mbele, kwenda kuongelea machungu ambao tuliokuwa nayo sisi. Magori kaenda kutuonesha mchezo na Berkane baada ya uwanja kuhamishwa kutoka Benjamin Mkapa chuma kupelekwa Zanzibar. Mtu wa kwanza kwenda kuonesha machungu na tulijua anaenda kufungiwa na Kafu ni nani? Ni Magori kaenda kusimama Benjamin Mkapa kwenda kutuonesha uwanja upo tayari.
Ila kweli hata mimi
Sijui unanielewa.
na maandalizi yalikuwa yanahusu
Ikafika hatua Magori akaingia mpaka taaluma ya watu kwenye watabiri wa hali ya hewa, kama hiyo siku mvua haitonyesha.
haitokuwa na nimekumbuka kwamba jamani, hiyo siku mbona tumeambiwa kwamba haina mvua, ni siku tatu mfululizo haitokuwepo mvua.
Balaa. Mzigo hautokuwepo. Sijui unanielewa. Yaani akawagusa na viongozi wakubwa wa Kafu. Mimi mpaka nikasema tunaenda kumpoteza kiongozi wetu.
Tena alikuwa anawatagi na alikuwa anawaita pale kwenye posti zake zote.
Sio ya. Nikaona kabisa tunaenda kumpoteza kiongozi wetu kwa machungu aliyokuwa nayo. Anaona kabisa hizi ni fitina ambazo yani za wazi, sisi tukose kombe. Hakuna mtu ambaye asiojua heshima ya uwanja wa nyumbani.
Na hata wao walizungumza, tumeshukuru.
Hata Marekani wenyewe wamekiri, wanakwambia kabisa kitendo cha kwenda kucheza Benjamin Mkapa, yani akili zetu zote tunajua kabisa tunaenda kufungwa.
Ilikuwa 1-0 tayari.
Na hapo ule ubaya ubwela ule hatujaongoa, hatujauweka ule. King Faida akiuzungumzia ubaya ubwela akiwa na uwimba, wewe hauondoki wewe.
Lakini Miraji,
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ukiangalia ubora wa Magori ni kiongozi ambaye anachukua hisia zetu. Umeona, anaenda kutuongelea kwa wakati husika. Sisi tunahitaji viongozi kama wale. Sasa ukiangalia na hao wengine Chagamba wana uzoefu mkubwa sana. Sasa ndo tunarudi pale pale.
Hapa hujamzungumza baba mdogo.
Aba mdogo anajulikana Chagamba, si tumecheza fainali kwa ajili ya baba mdogo.
Waambie kazi.
Mashabiki wangapi baba mdogo alikuwa anawasafirisha hapa?
Waambie basi kazi ya baba mdogo.
Sijui unaelewa. Baba mdogo kazi yake katika wale viongozi, si ndio? Yeye ndo mtu ambaye anatoa ushauri mwisho, kama Magori sahihi tufuate ushauri wa Magori.
Miraji sio kweli.
Kwa sababu kwenye kikao simpo watu wengi Chagamba, si ndio?
Ndio.
Chagamba umeongea, umeona mara moja kaongea, sio unaelewa?
Yeye anasema tumsikilize fulani.
Ehe. Kwa hiyo anatulia hivi, anasikiliza.
Wote.
Wote kila mtu
Na ile slow motion yake hajawahi kuongea kwa kupanic.
kwa sababu ile siongei sana, anasikiliza, anaangalia vijana mnaipambania vipi Simba.
Ndio. Akiwa Ndio.
Umeona nani anatoa wazo sahihi kwa wakati sahihi. Bwana, wazo la Chagamba ndo wazo ambalo sahihi kwa wakati sahihi kwa muda huu. Baada ya Manara kuondoka kwenda kutoa kucha zake, ndo tukaona kumbe da, huyu hakuwa mtu mzuri. Sawa, yale mazuri yake tunakubali, lakini alikuwa na madhaifu mengi sana. Na unaona kabisa kama angeendelea kubaki unyamani, Simba ilikuwa inaelekea wapi? Kwa hayo matukio mawili hauwezi ukamsahau Babra. Huwezi ukamsahau Babra.
Ukamsahau Babla.
Ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuipigania Simba kwenye mikataba ambayo ya miayusho. Yaani mikataba yote ya Samjo Samjo, Babra alikuwa anaweza kusimama, hii sio kweli.
Ndio.
Umeona? Na Babra ndio mtu ambaye alienda kutuonesha wale watu miayusho waliokuwepo ndani ya Simba.
Yaani wale wa 10p.
Ya huyu sio, huyu sio, ikafika tu kikundi kikaa kikubwa sana. Na ukija kuangalia mheshimiwa hana sauti, alijitenga kwa umbali mrefu sana. Bibi anakosa tagi ubavu, akaona mimi mwenyewe binadamu.
Chukueni.
Umeona nina familia wananihitaji, umeona vita ishakuwa nyingi, nani wa kunipigania? Magori kashaka pembeni, marehemu kashatangulia, Swedi hayupo, ndio likopo timu yake. Umeona nani nyuma na nani? Mheshimiwa kashasusa na nani? Hala tagi ubavu, akaona na mimi subiri na mimi niachie.
Acha niachie.
Lakini kipindi hao watu waliokuwepo, kila jambo walikuwa wanalifanya Babra lilikuwa linaenda. Umeona? Hawa wakina Shangazi walikuwa washauri. Alafu kitu ambacho walikuwa wanachonifurahisha kina Swedi, umeona, wakina marehemu Aspopu, umeona, ukija wakina Magori, kitu ambacho walikuwa wanachonifurahisha, hata wale viongozi wenzao walikuwa hawapo kwenye madaraka, walikuwa wanaenda kufuata ushauri, waliweza kutuunganisha mashabiki, wanachama, umeona, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji. Tukaa kitu hiki Chagamba, kipindi Simba ipo vizuri, baadhi ya mashabiki walikuwa wanaenda kambini.
Kimoja. Baadhi ya mashabiki walikuwa
Walikuwa wanaenda kambini, haki ya Mungu nakwambia. Walikuwa wanaenda kambini na ni usalama. Hakuna hata mshabiki mmoja alikuwa anahofiwa labda ukaja kuleta kitu kibaya. Kwa sababu gani? Hawa mashabiki wenu sisi tumewaunganisha waje kukuleteeni kile ambacho walichokuwa nacho.
Ndio.
Unakumbuka alikopo kila mechi Simba ikifanya vizuri kuna mchango wa mashabiki walikuwa wanapeleka.
Wa mashabiki wanapeleka.
Kile kitu waliweza kukiunganisha Magori na nani na Swedi.
Nakumbuka wakati Chama anapata matatizo, kuna mwanadada alitengeneza mchango mkubwa sana akaenda kuukabidhi.
Sijui unanielewa? Chagamba, ule ndio uongozi ambao waliunganisha mashabiki wa Simba na wanachama. Unamsogelea Chama, Chama na furahi. Lakini uongozi ule uliondoka, walioingia wakatuweka mbali na wachezaji na wakatia sumu kubwa sana kwetu sisi. Umeona? Tumegawanyika, tunachekeana kichina tu. Samjo nyingi, vipi mara moja hapo bwana vipi? Ukimpa kisogo tu mtoto kavu yule anajisikia nena nena ifa ndo Simba yake mshamba tu. Tunakajagia.
Mnachekeana Kichina.
Tunachekeana kichina, onge ona hali nilikuwa nayo Superdome nilikuwa ndani mbaya. Mtu alikuwa ananifariji alikuwa Dosa.
Peke yake.
Peke yake.
Mashabiki wenzako
Nikiweka mgongo tu nimekuwa ubani. Oya, ilifika hatua mwanangu mpaka chooni kanashinda kunyanyuka. Kwa sababu nikinyanyuka tu nikienda sinapita pale pale. Basi gumzo.
wanakuona.
Basi mwanangu nikanashusha tasbihi tu, Mungu niongoze mimi.
Mbona kama usiku mrefu?
Oya mwanangu tunaekea maubani uje baba. Baba, washabiki wa Simba sasa hivi tunachekeana kichina sana mwanangu.
Miraji, wakati wa uongozi wa watu mlichukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Yeah.
Lakini Miraji, kuna kitu ambacho mimi natamani nikwambie.
Ndio.
Mpinzani wako wewe ni Yanga na ulimgaragaza ndani ya misimu 4.
Ndio. Ndio.
Ila Miraji, Yanga ile ilikuwa haina hela.
Chagamba, kwenye misimu minne Yanga mimi sijamgaragaza sana.
Ilikuwa haina engineer. Yaani kwa kuchukua ubingwa, sio yeye.
Kwa kuchukua kumbe unazungumzia kwenye ubingwa.
Sio kumfunga yeye.
Ya kwenye ubingwa kweli nilimsumbua ndani ya misimu minne.
Ndio. Na hata kimataifa Simba ile nafikiri ndio ilikuwa ya moto.
Sijui unanielewa. Unajua Chagamba, unapozungumzia swala la umoja, hata Yanga walikuwa nao umoja. Yanga kitu ambacho kilikopo kinachowasumbua sana ulikuwa ni udhamini ambao kupata hela kwa wakati.
Ndio.
Lakini walikuwa na umoja sana viongozi wao. Ndio maana ukiangalia kwenye misimu minne, mimi na kwenye kumbukumbu zangu nahisi msimu mmoja tu Yanga ndo alishika nafasi ya tatu.
Msimu mmoja.
Lakini misimu yote mitatu Yanga alishika nafasi ya pili.
Miliyobaki mitatu. Tena kuna msimu mmoja ilikuwa kidogo.
Na alikuwa na wachezaji wa kawaida sana. Alikuwa na wachezaji wa kawaida sana, lakini kitu ambacho Yanga kilikuwa kinachompa ubora, Yanga ilikuwa ni umoja.
Wa kawaida.
Ndio kuna mashabiki wao walikuwa wanaongea, walikuwa na uhuru. Umeona hata hao kina Godi Yanga walioibuka hawakuibuka, umeona? Yaani hawakuibuka kuizungumzia Yanga kwa mazuri tu bila mabaya kama wanavyozungumza sasa hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Walikuwa wanazungumzia Yanga yale mabaya yanaonekana na yale mazuri yanaonekana. Hawa kina Godi wakaja juu, wakaonekana watu wa mpira wakavutwa, njoeni nyinyi ndo tunakutakeni. Kwa hiyo hata kipindi kile umeona Yanga walikuwepo watu ambao wanaongea ukweli. Unakuta sasa hivi mshabiki wa Simba anakuambia angalia Yanga walivyokuwa na umoja, hao ikandi timu yao. Wewe unajua Godi nyuma alikuwa anaongea nini?
Umemfuatilia mwanzoni?
Umemfuatilia mwanzoni Godi Yanga alikuwa anaitengeneza timu, alikuwa anaitengeneza timu yake pale kwenye madhaifu.
Kipindi hicho timu yake ilishatengenezeka sasa.
Ya, ishatengenezeka sasa.
Ataongea kipi?
Unatarajia sasa hivi aongee kipi? Wanachokitaka Yanga wanakipata. Kwani mshabiki anataka nini?
Furaha.
Furaha. Sasa kama wewe Yanga wanapata matokeo mazuri hapa ndani, wewe unatarajia Godi ataongea nini?
Unatoboaje puto? Ndio.
Maana hata kama madhaifu ya ndani, Godi lazima yafiche, kwa sababu haya ni ya muda na changamoto mnapokuwa watu wengi zipo.
Kwa sababu uwanjani zinaisha.
Mona, lakini je, tuna mwendelezo mzuri wa matokeo wanapata. Sasa kwa nini aongee ovyo ovyo? Kwa hiyo hata sisi tunapoongea kuhusu madhaifu ya timu yetu, sio kama Chagamba tunaibomoa Simba. Mona, tunaijenga Simba. Leo hii nani asofurahi BABRA karudi?
Mimi nafikiri watu wengi wamefurahi.
Wapo viongozi wa Simba wapo sasa hivi kwenye bodi. Na hao viongozi walikuwa wanatetewa sana kipindi wanaoongoza. Hao watu ambao walikuwa wanawatetea jana baada ya kutajwa ile listi hawapo, watu wamechinja nyama wanakula, wamefurahi. Yaani ndio maana kwamba sisi tunachekea na Kichina. Kwa hiyo hata hao sasa hivi wanawatetea, wanatakiwa waangalie hao watu wanawatetea ni bado wanafiki, na wakitaka kuamini wajifunze kwa wale viongozi ambao wa Simba walikopo juu wakubwa sasa hivi hawapo. Kwa nini watu wanafurahia? Na watu ambao wanaongoza kufurahia sio akina mara moja, wale ambao waliokuwa wanawatetea jana wamechinja nyama.
No. Yaani tagi lako mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimepata mwaliko wa mbuzi. Mara moja njoo ule mbuzi, kiongozi fulani hayupo bwana, bado mmoja, kwa sababu wenyewe anasema wawili. Na huyo mmoja sasa hivi ndio watu bado wanamtetea. Sasa hivi watu bado hao wanaomtetea ndio jana walikuwa wanashangilia mwenzake kuondoka.
Wanamtetea.
Kwa hiyo
Kweli nyie wa China.
mimi sinakwambia, mimi tunakuchana baba. Mimi wanangu nawajua. Yaani sasa hivi wanawatetea kwa sababu ya maslahi yao.
Nyie kweli wa China. Ndio ya maslahi.
Kwa sababu ya maslahi yao. Wanajua kabisa huyu akitoka hapa maslahi yetu sisi na yeye amekufa. Kwa hiyo huyu akitoka tu sisi tunafumua bomu, tunakula nyama, tunamtafuta mwingine ambaye tutaenda naye sawa.
Lakini Miraji mimi bado kuna
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kitu ambacho mimi walikuwa nachofurahisha uongozi uliopita, maana yake uongozi wa kina Magori kipindi kile ndio tunasema uliopita, walikuwa wanawafuata wale viongozi ambao hata walikopo mbali, ambao washai kuongoza Simba lakini kipindi hiko hapo madarakani, kwenda kufuata ushauri. Walikuwa wanawafuata kina Lage, kwenda kuwafuata kina Lage.
Okay. Yaani hawakuwatenga.
Umeona mzee wangu alikuwa anamfuata, sijui unanielewa. Bwana mzee, mara moja hapa tunafanyaje? Bwana fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Sijui unanielewa. Lage kawapa ushauri mara nyingi sana kina Swedi, ndio maana Simba alikuwa anafika kule. Sijui unanielewa.
Yaani walikuwa kupokea ushauri.
Akina mzee Dalali hao walikuwa wanawafuata kina Magori, bwana mzee nimekuja. Bwana hapa tuna moja tuna mbili tufanyaje? Wanaenda kufuata ushauri. Kwa hiyo hata sasa hivi walivyorudi, wajue kabisa wamerudi kipindi ambacho kuna pande hizi mbili.
Mbili.
Sasa hizi pande mbili sisi tunaomba ongee lugha moja.
Kwamba iwepo pande moja.
Wakiongea lugha moja, Chagamba mimi sikufichi. Sikufichi Chagamba, tutakuwa tuna bonge moja la uongozi. Wakiongea lugha moja katika hizi pande mbili, ikisimama pande moja, Chagamba tutakuwa tuna uongozi bora sana. Haki ya Mungu nakwambia. Kwa sababu gani unajua tutakuwa na uongozi uliokuwa bora sana?
Ndio, ndio.
Hawa waliokuja tunajua ubora wao. Na tunajua wanaweza kuipambania Simba hata kwa hela yao mfukoni.
Ndio.
Swedi sio mara kwanza kufanya hiko kitu. Mara nyingi Swedi anafanya, anatoa hela yake mfukoni, anaipambania Simba. Na sisi tunataka viongozi kama wale. Lakini shida ya viongozi wetu, unaweza ukamkuta Swedi anapambania, huyu mwingine anaenda kutoboa puto kwa maslahi yake tu binafsi, kwa sababu hao viongozi bado wapo sasa hivi ambao wanaonyeshwa vidole.
Miraji kwenye
Wenzao si washatoka, watu wanakula nyama. Walikuwa wanajua nini walikuwa wanachokifanya. Na hao watu wanaokula nyama ndio wale watu ambao walikuwa wanawatetea.
Kwa hiyo wale watu wengine ambao walikuwa pamoja ambao wanawatetea bado wapo, lakini madhaifu yao wanayajua. Na ukitaka kujua mashabiki wengi wanafiki, Yanga wanacheza na MC Alger hapo Benjamin Mkapa.
Ndio.
Yanga alivyotolewa, mashabiki wa Yanga walimfuata Dosa na Makawila, wale wakubwa ambao unaojua wewe, wakaenda kuambia vitu vikubwa sana vilosababisha wao watolewe, watolewe pale Benjamin Mkapa.
Wakashindwa kwenda robo finali.
Kwa nini wasifuzu? Na wakafika hatua yani kuwakodishia baadhi ya media na kuwapa wao kiasi cha pesa waongee yale mambo, yani wafikishe ujumbe kwa viongozi, sijui unanielewa. Bahati nzuri Makawila mimi ni mshikaji wangu sana, ndio maana namwambia Makawila usinisahau. Usinisahau hata kunirudishia la vocha ndugu yangu. Kama unaenda kugonga tai sasa na kula isi pale Jangwani, nikumbuke.
Imefika ujumbe.
Nikumbuke baba. Bana mara moja nauli hiyo ya kukufikisha Kariakoo.
Hiyo hapo.
Sijui unanielewa. Sio tunavyoishi hivyo?
Ndio.
Ya. Wakamfuata Makawila na Dosa. Sijui unanielewa, wakataka kuwapa mpaka kiasi cha pesa. Bahati nzuri Dosa yupo hivyo, Makawila yupo hivyo. Yaani wao wanasimamia misimamo yao.
Wanaoiamini wao.
Ya, sio kwa sababu misimamo yako wewe na kiasi cha pesa, wao tamaa hiyo hawana. Wana shida na pesa, lakini ile ambayo wanaamini hii imetoka kwa misimamo yangu mimi, sio kwa misimamo ya Chagamba.
Sijapewa msimamo.
Yaani mimi sijapangiwa na kupewa kiasi cha pesa ambao hata nikitoa boko mimi ni akili yangu mimi, sio Chagamba nipigishe shoti. Umeona, wakanipigia simu mara moja, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Nikamwambia ndugu zangu, msijaribu kuingia kwenye huo mtego. Kwani na wao si wameumia? Na wao si Yanga? Mpira si mchezo wa wazi. Kinachosababisha wasiongee ni nini? Hawa wanafiki wanatetea matumbo yao.
Sawa sawa.
Na hao si ndio wanakwambia ni nyinyi wanafiki. Na hao si ndio wanakwambia ni nyinyi sio Yanga. Sasa leo hii kwa nini nyinyi sio wanafiki? Na leo hii kwa nini nyinyi ni Yanga? Acha waongee wenyewe.
Sasa siku hiyo alikuwa anahitajika kutetea.
Msijaribu kufanya. Umeona? Au si ndio wanakutisheni nyinyi maisha? Sasa mmeenda kufanya kwa kitu gani? Nashukuru Mungu, ndugu zangu wale wakanielewa na tukaelewana.
Miraji kuna vitu
Hawakufanya kile kitu. Sasa ndo tunarudi hapa hapa. Tunarudi hapa hapa unyamani. Hapa hapa unyamani. Chagamba, uongozi ambao uliofanya vizuri umerudi Simba. Lakini tunatakiwa tujiulize mimi na wewe. Je, utarudi kwa ubora kama ule tuliouona mwanzo?
Kwa sababu
Je, watapata ushirikiano mzuri kwa viongozi hao wengine wa upande wa pili? Kwa sababu shida sasa hivi iliokopo Simba, kuongoza pande hizi, kuongoza pande mbili.
mbili
Ukirudi nyuma, Simba mara nyingi ilikuwa inaongoza pande hii, Mo alikuwa anaweka mzigo tu.
moja
Umeona? Hao wote wakina Magori, wakina Swedi, wakina Nspopu walikuwa wanaenda kama upande wa wanachama. Hakuna bodi ya wakurugenzi wala bodi ya wenyekiti. Umeona? Lakini toka sasa watu waondoke uongozi huo, ndio ukaja uongozi si bodi ya wakurugenzi, si bodi ya wenyekiti, si bodi ya wajumbe, vitu vikawa vingi. Ndio pale sasa maputo yakaanza kutoboka tu. Sasa hivi wanarudi sehemu ambayo ina pande hizi.
mbili
Sasa wao ndo wanatakiwa watuunganishe sisi, waunganishe uongozi, benchi la ufundi, wachezaji. Tutapata Simba iliyokuwa bora.
bora.
Lakini Chagamba, kama watashindwa kupata ushirikiano kwa viongozi ambao waliwakuta na viongozi ambao waliondoka, kupata ushauri hata kama mtu kaondoka lakini bado ana mawazo makubwa. Chagamba, sawa sawa Abdalla kumuita Dula,
Miraji kumwita mara moja
Miraji kumuita mara moja, yale yale tu.
yale yale. Lakini Miraji mimi nimekwambia kwamba wakati hao wanarudi wakumbushe kwamba Yanga ambao walifanyia vizuri sasa hivi iko tofauti pia, kwa sababu ndio mshindani mkubwa.
Ndio maana nakwambiaje Chagamba, Chagamba hujanielewa. Kipindi Yanga mona haina fedha, Yanga walikuwa bado wamoja, ingawa walikuwa wanaitengeneza timu yao. Kwani majina ya utopolo walitoka wapi?
Kwao wao wenyewe.
Kwa ajili ya uchungu. Lakini ukija kuangalia kwenye upande wa viongozi walikuwa bado wamoja. Jamani, tunapata vipi wadhamini ambao wakutoa pesa? Usaliti haukuwa mkubwa kama tuliokuwa nao sisi. Sio, unanielewa? Ndio maana mona, ndio maana kipindi kile Yanga walikuwa hawafanyi vibaya sana.
Bado atamaliza nafasi ya pili, ya tatu.
Umeona? Ya pili, na ukija kuangalia timu yao na timu yetu sisi, mbingu na ardhi Chagamba.
Ya kwao ilikuwa ya kawaida.
Ilikuwa ni mbingu na ardhi.
Na ardhi.
Sasa angalia mziki wa Yanga na mziki wetu sisi Simba. Chagamba, kama kupishana ni padogo sana katika ile misimu minne Yanga anachukua ubingwa. Ni padogo sana. Ndio maana Hata Champions League sisi tulikuwa tufanyi vibaya. Shirikisho lilikuwa tufanyi vibaya. Lakini kwa nini ligi ilikuwa tunafanya vibaya? Na tukifanya vibaya kwa nini tunasema ligi yetu tunaijua? Tunaenda kuwatetea wale viongozi wetu kwa mada ambazo zisizokuwa sahihi. Tunakimbilia futi kwa futi kwa futi. Kama futi kwa futi kwa futi, si ndio? Wewe unaenda kucheza vipi kwenye ligi ambayo unaijua miayusho?
Lakini
kwani usitoke mbele ukasema hii ligi shida yake ipo wapi?
Miraji, tukitoka kwenye story bado jana kuna kitu nimekiona. Sisi tuliambia watu bado kuna watu walitupingia, walitukatalia kwenye comment na vitu vinginevyo, lakini ni rasmi Chama yuko Singida, Khalid Aucho ataitumikia Singida, na kuna baadhi ya watu ambao tayari ni wachezaji ambao wamecheza michuano kama CAF Champions League, Confederation, wako pale Singida. Na kuna mtu alithubutu akasema ya kwamba Simba amepata mpinzani wake sahihi mpya. Yaani wakimaanisha kwamba Singida mpinzani wa Simba, lakini Azam pia amepata mpinzani sahihi. Kuna kitu ambacho natamani tukizungumze. Unaiona wapi Singida michuano ya kimataifa kabla hatujazungumzia ndani, huku ukizingatia kwamba wana wachezaji wengi ambao tayari michuano hiyo wameicheza na wameizoea na walikotoka walikuwa wanategemewa sana kwenye hivyo vikosi. Huku nisahau kuambia kwamba ndugu yako Poku yuko pale.
Unajua Chagamba, haya mashindano ya kimataifa unapokuwa na wachezaji bora vile vile uwe na uongozi bora. Kwani Azam kinachowatafuna unajua ni nini?
Wachezaji bora wanao.
Uongozi bora wa kujitoa, kupambana kweli kimataifa kweli. Unajua kimataifa unatakiwa upambane kweli kimataifa, eh? Sijui unanielewa?
Ndio.
Upambane kweli
kimataifa.
Wewe umemwona Azim Dewji alikuwa analala kwenye ndege yule. Alikuwa analala Sasa Singida wana wachezaji wazuri na wengi wazoefu na wamecheza kwenye ngazi tofauti.
kwenye ndege.
Chama Champions League kacheza mpaka nusu finali.
Ndio.
Chama Champions League hizi robo finali na Simba nyingi tu. Si unaona Khalid Aucho kacheza mpaka finali shirikisho. Umeona wana wachezaji ambao wakubwa kama kina Sergio Poku. Umeona na wana uzoefu mkubwa, lakini wana viongozi bora ambao wanaweza kupambana kweli kimataifa. Kwenye ligi ya ndani tunajua Singida anapokutana na Simba, umeona kama Simba akakutana na Yanga. Sema tu utofauti inakuwa tu kwenye promo, lakini chuma inakuwa nganganga kweli. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kuna mashabiki walimaliza maneno kwa Soa kwa sababu Soa alikuwa anapambana na Simba, umeona, kwa nguvu zaidi ya nguvu kuliko timu yoyote.
Na sasa alikuwa anatarajia kwamba anaweza kaenda
Sijui unanielewa? Kuliko timu yoyote. Watu wakamaliza maneno kuhusu Soa. Sasa hivi maneno yao yanawarudia, wanaona aibu, hata kuongea wanashindwa kuongea kuhusu Soa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Singida tunajua hapa ndani bato lake lipoje. Umeona, na bato kaenda kuliongeza bato. Umeona, katoka kiumbe kaingia kiumbe, katoka Soa kaingia mwanamume kutoka Kongo, mfungaji bora.
Yani
kama kufeli, haje kufeli tu hapa Tanzania.
Lakini watu wamechukua ambaye tayari
lakini wamemleta mchezaji ambaye yupo tayari. Yupo tayari. Watu wanaenda kumweka Khalid Aucho, watu wanaenda kumweka Chama. Chagamba Ya, Chama kafeli.
Keyeke wako humo ndani.
Yani Chama kafeli na vitu vingi sana pale Yanga, na vitu ambavyo vilomsababisha feli Chama pale Yanga ni nje ya uwanja.
Nje ya uwanja?
Ya, nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Nje ya uwanja. Viongozi hawakuwa tayari, umeona, kumpa Chama nafasi. Umeona, ndani ya dakika 90. Chagamba, hizi timu bado zina shida kwenye upande wa viongozi pale kwenye vikosi. Hiyo haifichiki. Chama ana mengi sana kuongea kuhusu Yanga, lakini yeye ni mchezaji. Umeona, anatakiwa akae kimya. Kwa hiyo bwana Chagamba, Singida tumewaona wana kocha mkubwa, umeona, wana benchi la ufundi ambao lilikuwa bora kwa upande wa makipa, makocha wa viungo, sijui unanielewa, makocha sijui wa misuli, wana makocha wakubwa sana.
na wachezaji walioshiba,
Lakini Chagamba, wanao viongozi ambao wa kupambania mashindano ya kimataifa. Kocha yeye ataandaa timu yake, umeona, ataandaa mbinu zake. Je, ule usalama, zile mbinu kwenda kufanya kazi, wachezaji kupata mapumziko, wachezaji umeona kupata ile morale ya mechi, viongozi hao wanao? Ndio kitu ambacho kinachowasumbua. Ndio kitu ambacho kinachowasumbua Singida.
Kinawasumbua
Kwa hiyo tunasubiri tuone nini kinaenda kutokea kwa Singida. Yeah.
Nikukumbusha kwamba tulikuwa tunawezeshwa na MJN Insurance Company ambao wao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi na bima kwa ajili ya biashara yako pia utaipata MJN, ambao wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1. Lakini kupitia QR code hii pekee unaweza ukascan na ukata bima yako ukiwa hapo Hapo nyumbani, lakini nambari ya mawasiliano ni hii hapa, na mawakala wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, wakifanya kazi masaa 24 wakupa bima katika muda unaohitaji wewe. Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao makuu Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, pamoja na Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Fika pale upate punguzo la 60%. Shukrani sana kwa kutufuatilia.